Nataka niseme kwamba sisi hapa Zanzibar ni nchi ya utalii, na utalii wetu uko katika maeneo mawili zaidi, eneo la fukwe za bahari, lakini pia eneo la heritage kwa maana ya mji mkongwe. Lakini tunataka tukuze utalii wetu zaidi kuingia katika eneo la utalii wa michezo. Kwa hivyo mlichofanya nyinyi uongozi wa Yanga mmetusaidia. Ile ndoto yetu ya kuleta utalii wa michezo sasa inaanza kuonekana. Kwa hivyo tunasema asanteni sana. Mungu awabariki sana na tuko pamoja na nyinyi na tunashukuru sana kwa hatua hii, na tutakuwa tayari kushirikiana nanyi pamoja na klabu nyingine za Tanzania katika kukuza eneo la utalii wa michezo hapa Zanzibar. Asanteni sana. Kipekee nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana kwa kutupa zawadi ya jezi. Watu wananiuliza kila siku, we timu gani, we timu gani? Mimi kwa kweli timu zote zangu. Lakini nimefurahi leo kukutana na Yanga na nimepata jezi nitakuwa naitumia. Asanteni sana.
Chukua fursa hii kuwapongeza sana sana uongozi wa Yanga kwa kuona busara ya kuwaleta wageni wetu kutoka South Africa kuja kutembea Zanzibar. Nikupe pia taarifa njema kwamba majira ya saa 4 nimetoka kuwakabidhi bendera timu yetu ya Zanzibar ya wanawake under 18, wanatarajiwa kushiriki mashindano ya CECAFA ambayo yanafanyika Tanzania bara.
Sisi kama Young Africans tunayo furaha kubwa leo kuwa hapa, lakini pia kuwa katika ardhi hii ya Zanzibar ambayo kupitia sports tourism tumeweza kuileta klabu ya Kaizer Chiefs, moja katika vilabu vikubwa barani Afrika na South Africa yenyewe, katika ardhi hii ya Zanzibar. Heshima hii, Mheshimiwa Rais, inatokana na jitihada zako ambazo wewe umezifanya binafsi kuitangaza Zanzibar. Baada ya kufika hapa, wageni wetu watapata nafasi ya kutembelea maeneo machache hapa Zanzibar kwa ajili ya kujionea utajiri wa historia uliokuwepo hapa Zanzibar, na naamini kwa kuondoka hapa tutakuwa tumeitangaza Zanzibar kwao wao binafsi, lakini pia kwa taifa la South Africa kwa ujumla wake. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na tunakutakia kila la heri katika majukumu yako. Sisi kama Young Africans tuko tayari kushirikiana na Zanzibar kwa wakati wowote. Tunashiriki katika Mapinduzi Cup, moja katika mashindano muhimu, na nikuhakikishie mwaka huu pia tutaleta kikosi imara kama Mheshimiwa Waziri alivyotuomba ili kuyafanya mashindano haya yawe makubwa zaidi.